Ya Geita ile wana Katoro pale.
Sawa.
Sawa, sasa habari yenyewe ni hii hapa. Huyu ni afisa habari wa shirikisho la kandanda la Tanzania.
Sasa unajua hiyo taarifa ni kuhusiana na jana baada ya mechi kumalizika.
Ndio.
Waandishi wa habari si wanakuwa na kawaida kuzungumza na makocha wa pande zote mbili.
Ndio. Na ndio na lazima uzungumze.
Ehe, sasa lazima, yani utaratibu.
Unajua hata kanuni kwenye ligi yetu inawataka, inakulazimisha.
Yes.
Sio kanuni kwenye ligi, kanuni kwenye mashindano ya CAF pia.
Mashindano ya CAF, yes.
Ah, bwana wewe.
Ni utaratibu uko hivyo.
Yes, kunakuwa na kikao cha kiufundi, lakini kuna na press ambayo makocha wanazungumza.
Ndio.
Na hapa ilifanyika, mwalimu alikwenda nafikiri mwalimu msaidizi.
Ndio, alikuwa na Morocco ndio.
Alizungumza Emmanuel Okwi pia mwanzo kabla, si ndio?
Yes,
Yes.
Kabla mechi ndio,
Okay,
sawa, na
inakuwa kabla na baada.
alizungumza na baada, yes.
baada. Sasa baada wanakwenda pale pale uwanja wa Taifa pale chini kule kwenye chumba, wanakwenda makocha wote kwenda kuhojiwa na wakatoa tathmini zao za kiufundi.
Kuzungumza.
Kwa hiyo ni utaratibu ambao umewekwa na CAF.
Sasa kocha wa Uganda Micho yeye alipata nafasi ya kuzungumza, lakini kwa upande wa timu yetu ya taifa hakuna kocha mkuu wala kocha msaidizi.
Wewe Lugano Israel ulikuwa uwanjani pale. Taarifa mlioambiwa ni nini?
Wanasema twahibu.
Twaibu.
Nilikuwepo twahibu.
Nilikuwepo Taibu ndio.
Nilikuwepo na nilikuwa nimejaa tele kabisa.
Tele, Shida ni nini? Mbona kocha hakuongea? Mliambiwa nini?
Shida kwanza, tulifika kama waandishi wa habari kwenye chumba cha habari. Akaja Micho, ngaje pia kwa kuchelewa, tulikaa muda mrefu, akaja Micho. Akaongea pale, akaongea akatoka. Na utaratibu itakiwa aingie kocha wa timu ya taifa, Taifa Stars.
Ndio. Ndio.
Tukakaa kama dakika kama kadhaa hivi. Alipotoka Micho, Ndimbo katoka kwa ajili ya kumfuata, kumuita.
Kwenda kumuita.
Akakaa kama dakika 2 hivi tunasubiria. Alivyokuja tu Ndimbo, akakaa mlangoni. Akasema bwana hilo tufanye limeisha.
Tufanye limeisha maana yake nini? Yaani sielewi, wewe umeelewa kwamba
Yaani linaishaje?
Yani iminyie,
yaani limeishaje yani?
Ndio limeisha hivyo manake yani kwamba kocha atokei.
yani iminyie ifinyie kwa ndani hiyo. Yani wewe usitake mambo mengine.
Yaani kwa kifupi Ndimbo alikuwa anawaambia tawanyikeni.
Yani
Sasa hilo ndio jibu.
limekwisha kitenge.
Yaani mimi najaribu kujiuliza kwamba afisa habari huko umemfuata mwalimu, tena mwalimu wa timu mwenyeji ya
Kuelewa.
Ndio.
Tanzania, regardless mmefungwa, si ndio?
Ndio. Sawa.
Lakini unapaswa kwenda kuzungumza na vyombo vya habari, si ndio?
Habari ndio. Uwezi.
Alafu afisa habari anaporudi ni afisa habari wa shirikisho ambalo limemwajiri kocha huyo. Anapokuja pale wakasema fanyeni yani limeisha hivi.
Limeisha.
Ya, tena anazungumza haya akiwa wapi?
Yani kuna ile kauli
Mlangoni pale ba.
Mlangoni pale, mlangoni alitoka kumfuata, alifanya ustaarabu wa kumfuata.
kite
Kurudi alifanya ustaarabu pia kutuambia bwana tumalize limekwisha hilo.
Na yani
Yaani
Watu wakauliza kwamba nini, watu wakasema ndio lishaisha hivyo.
ningetegemea kitu kikubwa zaidi, afisa habari angejiongeza. Ingekuwa inawezekana mwalimu alipata dharura yoyote.
dharura. Mwalimu mkuu, msaidizi, wote kwa pamoja.
Yes, yes, angekuja na kitu ambacho kingeokoa, kingejenga sura nzuri kwa taasisi, kwa sababu sasa limeisha, ni linaisha.
Kuliko kusema hii kwamba limeisha, limeishaje yani?
Kuna
Yaani limeisha, limeishaje?
Unawaweka watu wazi, kwa sababu
kite, kuna ile kauli imeisha hiyo.
Imeisha hiyo.
Na Kitenge si waandishi wa habari, mara baada ya pale tukawa na vikao kidogo, wengine tukawa tunazungumza
haiwezi kuwa kirahisi hivyo.
Nyie sasa.
sisi sasa. Tukaanza kusema haya mambo ambayo yanaendelea sio mara ya kwanza, huwa yanatokea. Kuna kipindi ulikuwa mchezo umeisha. Sawa, kocha alikuja. Kuna wakati alikuja captain wa timu ya taifa, si ndio?
Ndio.
Kuja kuzungumza na waandishi wa habari. Wakaja kusukumwa waandishi wa habari, yani unasukumwa toka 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 toka. Si ndio?
Nani huyo anasukuma?
Tena alikuwa captain Mbwana Samatta, timu ya taifa.
Anayesukuma sasa ni nani?
Anayesukuma ni?
Anasukuma waandishi wa habari pamoja na si mchezaji yuko katikati ya watu.
Anayesukuma waandishi ni nani?
Anayesukuma tunataka kumjua ni
Anasukuma ni kiongozi kutoka TFF.
Nani?
nani? Unamfahamu?
Viongozi wana majina?
Viongozi wako wengi pale TFF na viongozi wengi.
Viongozi sio
Shehe, kwa watu walioko TFF,
Wewe ungetuambia
watu, mtaje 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 mtaje.
unajua unaweza kumkuta hata anaokota mipira ni kiongozi.
Bwana Lugano Israel.
Hebu nani
Bwana watu mtaje
Wewe tutajie.
ana uthubutu
mtaje.
Kipindi hicho meneja
huo?
Nani nani huyo mtaje mtaje.
akiwa Cannavaro.
Si kwani si mpaka kesho, kwani meneja nani?
Meneja nani bwana?
Akaanza kutupushi waandishi wa habari.
Nani?
Si ndio kashamtaja Cannavaro?
Si tumemtaja.
Sasa amesema kipindi
Wewe nani nani?
Sasa mimi
meneja akiwa
No, ni
kwa nini nimesema
Cannavaro.
meneja mpaka sasa hivi.
hayo? Kwa nini nimesema hayo? Kwa nini nimesema hayo?
Yes.
Kuna issue ambayo sisi waandishi wa habari inapokuwa masuala ya hamasa au vitu vingine tunatumika sana kuhusika sana kusaidia vitu viende.
Ndio, na mmefanya kazi kubwa sana.
Lakini pale ambapo tunahitaji kupata taarifa kutoka kwa vyombo husika tunakosa ushirikiano.
Ushirikiano.
Sawa,
Abdulrazak Majidi, wewe umemtafuta Ndimbo baada ya kuambiwa au kuambiwa imeisha hiyo. Umemtafuta leo
Ndimbo kwa sababu tufahamu inawezekana Inawezekana unajua jana kulikuwa kuna viongozi wengi wa serikali.
hiyo leo sasa.
Inawezekana walikuwa na kikao kizito ndani mle. Kocha akashindwa kutoka na vitu kama hivyo, tukaelewa labda. Tuambiwe na afisa habari wa shirikisho la kabumbu Tanzania Clifford Mario Ndimbo yupo hapo.
Kwenye line. Hiyo ni leo.
Leo.
Asubuhi.
Usubuhi huu.
Msikize.
Basi tusikilize.
Kwa nini hawakuzungumza labda?
Wacha malize kabisa. Anakuita mwisho iti.
Sawa, lakini Ndimbo si ulikuwa wewe ndo unasimamia pale, yani ilitokea nini?
Baadaye.
Na
unasikia sauti yangu nimelala. Nipigie baadaye.
Najua umelala, lakini yani kilitokea nini? Mbona walimu hawakuzungumza?
Uko unasema
Ndimbo, mwacha. Ndimbo.
Ndimbo. Ndimbo. Ndimbo. Bado hapa tulale bado.
tulale tuna sisi Na kipindi hatukifanyi. Sasa unafanya kipindi afisa habari amelala na sisi ngoja.
Ndimbo wewe umelala? Ngoja tukuonyeshe kulala kwenyewe.
Kulala kwenyewe ndio hivi.
Tunalala.
Na tumefungwa Tumefungwa tulale kabisa.
hatufanyi. Tumelala na hivyo tuna hali mbaya ya kufungwa.
Kidogo kidogo.
Ngoja na sisi tulale.
Tumelala, tutatangaza baadaye.
Tutatangaza baadaye bwana. Bwana jemedari usisumbue bwana, bado nimelala.
Naota.
Naota. Bwana nimelala jemedari. Jemedari acha. Bwana hebu acheni mambo yenu, nimelala mimi. Nimelala. Saa 4 saa 5 sio mnanitafuta asubuhi nimelala. Nimelala bado bwana, bado nimelala. Ndimbo. Bado hapa tulale bwana.
tulale tuna sisi Na kipindi hatukifanyi. Sasa unafanya kipindi afisa habari amelala na sisi ngoja.
Ndimbo wewe umelala? Ngoja tukuonyeshe kulala kwenyewe.
Kulala kwenyewe ndio hivi.
Tunalala.
Na tumefungwa Tumefungwa tulale kabisa.
hatufanyi. Tumelala na hivyo tuna hali mbaya ya kufungwa.
Kidogo kidogo.
Ngoja na sisi tulale.
Tumelala, tutatangaza baadaye.
Tutatangaza baadaye bwana. Bwana jemedari usisumbue bwana, bado nimelala.
Naota.
Naota. Bwana nimelala jemedari. Jemedari acha. Bwana hebu acheni mambo yenu, nimelala mimi. Nimelala. Saa 4 saa 5 sio mnanitafuta asubuhi nimelala. Nimelala bado bwana, bado nimelala.
Naona huko. Bwana Ndimbo.
Bado nimelala bwana. Wewe tu acha maneno yako.
Jamani kumekucha, tuamke tuamke tuamke, kumekucha, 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 kumekucha. Hey.